Vipi jamaa, bwana ngoja ni macho.
Nauthali, acha tu nikwambie ukweli, sikupendi. Na wewe kibongo mwezi uko wapi?
Hata subiri mwenyewe nikwambie ukweli, sikupendi. Vipi, una jingine?
Na huu mwezi hauishi, nitakufanyia jambo hautoamini,
Hauna cha kunitisha. Kwa sababu hii nyumba babangu kainunua.
au sio?
Katatu wenyewe.
No, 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 sari. No, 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 sari.
Omi! Mungu wangu. Omi! Omi. Mbona nitisha?
Kuna tatizo dada.
Tatizo? Tatizo gani?
Kuna mwanamke nilitembea naye jana usiku. Ila cha ajabu asubuhi naamka naangalia sehemu zangu za siri, sizioni.
Mungu wangu. Wewe. Wewe unanitania? Hebu angalia tena.
Hamna dada.
Mungu wangu. Omi. Omi, wewe mwanamke ukoje? Na ilikuwaje mdogo wangu?
Alinitongoza mwenyewe dada.
Mungu wangu, mdogo wangu. Hilo ni tatizo kubwa sana Omi. Omi, ila usio na shaka mdogo wangu. Sawa. Hapa katikati mimi mwenyewe dada yako nilipata matatizo makubwa sana. Sema tu sikuamua kukuambia. Nilinyamaza tu, nisubiria kudra za Mwenyezi Mungu. Kuna mtoto mmoja hivi alijitokeza ghafla tu na alinisaidia vibaya mno. Nikampata mtoto wangu. Nununu yupo sasa hivi ndani kalala. Na imani hiyo tatizo lako tukipata huyo mtoto anaweza kutusaidia. Umesikia? Hebu amka tuondoke tukamtafute.
Sawa, twende dada.
No, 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 sari. No, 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 no.
Mzee Kilua, hivi unanichukuliaje lakini?
Kwa nini unazungumza hivyo Bwana Kunze?
Hivi kwa nini unapenda sana kuniingilia? Kuniingilia hamna, uniingilie. Hivi kwa nini unapenda sana kunifuatilia?
Hapana, mimi sikuwekee vikwazo Bwana Kunze. Mimi nakuamini sana na mimi nakuheshimu sana. Kwa nini unazungumza hivyo Bwana Kunze?
Sasa kama unaniamini, umekuja vizuri kwangu, umetaka msaada ili tuanze kazi alasiri. Lakini kila baada ya dakika wajumbe, kila baada ya dakika wajumbe. Yaani unakuwa unamaanisha nini kwamba huu uchawi mimi nimeukopa, yani nimeununua au?
Mimi nakuomba tu nielewe. Sikuchukuliwi aina tofauti yoyote ile. Nakuamini sana na lengo la kutuma ujumbe ni hali ya kutaka ushirikiano na wewe tu wa karibu. Lakini sina nia mbaya yoyote Bwana Kunze.
Manake wewe ulivyokuja kwangu sasa, yani unakuwa unanitumia wajumbe kunikumbusha mimi mtoto yani.
Na sio utoto. Ila ni hali ya kutaka ushirikiano na wewe ili uweze kutunza ile ahadi yetu tuliyoweka. Lakini sina nia mbaya yoyote Bwana Kunze na wewe.
Kwa nini unakuwa na shobo na uchawi?
Hapana, mimi sina shobo na uchawi.
Una njaa na uchawi eh?
Labda unanielewa tofauti tu Bwana Kunze. Lakini mimi siko hivyo kabisa.
Hisia za uchawi zimekujaa kwenye mwili.
No, siko hivyo kabisa mimi.
Sasa mimi hapa sijaja kwa ajili ya msamaha mzee.
Nakwambia hivi, kuanzia leo mimi na wewe mahusiano tuyakate. Yaani usinijue nisikufahamu.
Ndio maamuzi yako. Basi naheshimu maamuzi yako Bwana Kunze. Naheshimu maamuzi yako kabisa, wala sina shaka lolote juu ya hilo.
Sasa narudia tena, urafiki nimeukata kuanzia leo. Naenda kufanya kazi na watu wenye akili timamu. Nigeria, kwa sababu siwezi kufanya kazi na watu ambao utafikiri sijui uchawi wameuona leo. Una mambo ya kitoto wewe mzee.
Naheshimu maamuzi yako pia kwa hilo.
Au sio?
Naheshimu maamuzi yako. Na mimi nitatafuta wengine wa kufanya nao kazi. Naam.
Kijasiri.
Kabisa.
Usinijibu kijasiri bwana.
Shemeji, naomba uniambie nikupikie chakula gani leo?
Wewe pika chochote mimi nitakula.
Nishajua, acha nikupikie rosti la viazi kwa sababu ndio chakula ukipendacho.
Basi pika chochote mimi nitakula tu.
Unanipa furaha, moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona raha mwenzako, ninavyokupenda.
Magomba, huoni?
Hapana, mimi naona. Naona kila kitu ambacho ameumba Mwenyezi Mungu. Hata wewe pia nakuona. Wewe si sweet? Rafiki yake na dada Chuni. Naona kila kitu mimi.
Kwa nini huelewi chochote kuhusu mimi?
Mimi naelewa, mimi sio chizi. Wala mimi sio hayawani, nafahamu kila kitu. Hata ulivyokuja kunichukua pale nyumbani, nafahamu kwamba wapi tunaenda, lakini sijui tunaenda kufanya kitu gani. Mimi sio chizi, nafahamu kila kitu.
Magomba, mimi
Oh,
Oh Mungu wangu.
Malizia.
Au basi tuondoke tu.
Sweetie.
moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona raha mwenzako,
Sweetie. Sweetie. Nimekuita mara tatu. Sweetie, nimekuvumilia nimechoka. Sweetie, nimevumilia nimechoka, leo acha niongee ukweli. Unanichosha. Sweetie, unanichosha kwa sababu kila siku unaniambia twende huku Magomba. Kila siku unaniambia twende kule Magomba. Mimi naenda bila shida yoyote. Lakini tukifika kule hakuna chochote ambacho unaniambia sweetie. Hivi unafikiri mimi sina kazi za kufanya eh? Unafikiri mimi sina kazi za kufanya kwamba mimi ni mtu ambaye nazurura zurura tu mtaani, sio? Mimi pale nyumbani nina kazi za kufanya. Mamangu yupo mwenyewe. Dada yangu sasa hivi ana kazi, dada Chuni anafanya kazi. Pale nyumbani kuosha vyombo na vitu vingine lazima nivisimamie mimi kama kaka mtu. Mamangu ametulea sisi kwa shida sana. Lazima nijue jinsi ya kumsaidia. Lakini wewe unanichukua unavyotaka, sweetie, unanichukua unavyotaka, alafu ujue unapoteza muda wangu tu ovyo ovyo. Sweetie, lazima uheshimu. Lazima uheshimu muda wangu. Haiwezekani unanichukua chukua afu tunaenda huko unanigizia ugonjwa. Kila siku unalegeza tu macho. Sikiliza sweetie. Kama vipi mimi na wewe urafiki ufe.
Nilijua ninapendwa, kumbe bora ningependa pengine yasingenikutaya. Sina bahati pengine ama kunipenda
Full stop.
Basi yaishe, tuondoke.
mwengine. Haya mapenzi usipime, jamani mabaya.
Sio tuondoke. Sio tunanikera sana bwana.
Sasa huyu ni mdogo wangu.
Naam dada.
Nadhani hapa tutawanyika. Maana tukiongozana namna hii hatuwezi kumpata. Wewe pita hivi na mimi nipite huku. Ila kabla ya yote nikuelekeze huyu mtoto jinsi alivyo ili asije akakupotea. Huyo mtoto ana miaka chini ya miaka 6 mpaka miaka 7. Mweupe mweupe hivi, kadogo dogo kembamba. Sawa, afu anapenda sana kuvaa kitambaa cheupe kichwani. Ukimuona tu naomba unijulishe. Haya, nenda basi. Tembea basi vizuri na wewe jitahidi.
Omi, mambo.
Nirudishie nyeti zangu
Hata ungekupo wewe ungefanya kama nilivyofanya mimi. We kaka fundi.
kabla tujafikia mbali. Wewe mwanamke, naomba rudishie nyeti zangu.
Nyeti zako nitakurudishia, lakini hazitaweza kufanya kazi yoyote pasipo kwangu.
Nirudishie haraka, nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa.
I love you.
Kweli karudisha. Kwa hiyo haziwezi kufanya kazi tena? Sio kweli. Ngoja nikajaribu.
Yashi, vipi? Ushaanza kunifikiria fikiria au ndo siku la kufa lisikija?
Wewe ni shemeji yangu. Utabakia kuwa shemeji yangu kila siku zote za maisha yangu.
Au sio? Okay. Chuni mpaka muda huu hajarudi na nyumba yangu haijafanyiwa usafi na nguo za mume wangu hazijafuliwa.
Hamna shida. Nitafua.
Mzee Kirua, wewe kwangu ni kama tuni ya taifa. Nakupenda na siwezi kukuacha wala kukusaliti.
Acha kunidanganya. Kwani wewe unafikiri mimi sijui kwamba unatembea na Zakayo?
Mimi mashuti yangu ya mbali, Zakayo nitampeleka wapi mimi huyo?
Acha kumwongopea mshirika. Unadhani hatujui kama Zakayo ni bwana wako? Au unamkataa kwa kuwa alikufumania?
Wewe nungunungu uliokosa miba, acha kupita kwenye anga zangu.
Nani nungunungu?
Wewe hapa.
No, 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 sari. No, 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 no,